Sisi tulipoanza mageuzi tulisema tutashindana bila kupigana, na kwamba upinzani si uadui. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Serikali inahimiza watu washiriki kwenye uchaguzi. Kazi yetu sisi vyama ni kuwapa confidence Watanzania ili wakapige kura, ili wajitokeze, kuwapa confidence. Ndio kazi ya vyama vya siasa, kwa sababu kama wewe utagombea ubunge alafu hakuna wapiga kura, nani atakuchagua? Kama wewe utagombea udiwani alafu hakuna wapiga kura, atakuchagua nani? Nasema haya kwa sababu naanza kusikia baadhi ya viongozi wanawatisha wapiga kura. Tuseme kuna maeneo ukisema kwamba tutashinda tu, liwalo na liwe, ije mvua lije jua, tutashinda tu, liwalo na liwe. Hatuogopi polisi, hatuogopi migambo, hatuogopi jeshi, liwalo na liwe. Watanzania kwa upole wao wataogopa kwenda kupiga kura. Kwa hiyo viongozi ambao wameanza kauli hizo, ninawasihi waache taifa litekeleze wajibu wake, litekeleze utaratibu wake wa kikatiba wa kuchagua viongozi. Sasa kama wewe umeshaanza kuwa na hofu, unasema liwalo na liwe, tutahamasisha nguvu ya umma, tutahamasisha. Sasa kama wewe umeshakuwa na hofu, kaa pembeni ili ambao wako tayari kuwahamasisha Watanzania wajitokeze kupiga kura, watoke wafanye kazi hiyo kwa amani. Na mimi nasema kauli kama hizi zinaweza zikasababisha huyo tunayeshindana naye akaamua kutunisha misuli yake. Sasa akiamua kutunisha misuli yake, tunaanza kulalamika, oh tunaonewa, oh tunapigwa, oh tunafanya. Kumbe sisi ndio tumempa sababu. Kwa hiyo nyinyi viongozi na kupitia hawa viongozi wengine wote, tusiwafanye wenye misuli wakatumia misuli yao dhidi yetu, matokeo yake tukapata shida. Kama alivyosema mwenyekiti, nataka niwaambie, wakati tukiwa na wakoloni, wakati wakoloni wakitawala nchi zetu hizi, wakati wakina Nyerere, wakina Mandela, ilikuwa ukiwekwa ndani watu wanaona, wanaelewa umewekwa ndani ili kupambana na wakoloni, kukomboa nchi. Sasa hivi unawekwa ndani kukomboa nini? Ukiwekwa ndani sasa hivi kwa wenye akili ni mhalifu tu wewe. Yaani wewe ufanye jambo la hovyo kwa sababu wewe ni kiongozi wa chama cha upinzani, alafu uwekwe ndani, alafu wengine eti oh huyu ni mkombozi. Unakomboa nini? Taifa liko huru hivi. Unakomboa nini? Kwa hiyo tuache kutengeneza matukio ya uhalifu huku tukiwadanganya Watanzania kwamba tunawakomboa. Tunawakomboa nini? Nchi alikomboa Nyerere na wenzake. Baada ya kusema hayo mwenyekiti, sitaki niendelee. Asanteni sana. Tufanye siasa zenye utu, na ndio kusudio la msingi kabisa la NCCR. Na nataka niwaambie, hakuna chama chochote katika nchi hii, hakipo katu asilani kitakachoinyang'anya NCCR historia yake ya uasisi wa mageuzi. Hakipo. Hata kama vimeibuka vyama vikawa na watu wengi kiasi gani wanaounga mkono, hakipo chama ambacho kitainyang'anya NCCR historia yake ya uasisi wa mageuzi. Hakipo. Na vyama vitakuja, vitaondoka, bado tupo. Na msiseme kwamba hatuna mvuto. Hatuna mvuto, mnataka kutuoa. Sasa kama tulitetereka Hapo katikati hapo tulitetereka tukapata shida, si tumejielewa eti Masirori. Leo jimbo lako sinalijua kila kijiji, mpaka Marasi Bora kule Buturi kule Koaki sijui Obwere, sinajua, nilikuja wakati nikiwa mdogo, sio kama hivi. Wapi Tanzania tusipojua? Alafu sasa wanaibuka watu ambao wamezaliwa juzi na watoto wetu au wajukuu wetu, wasema hatuna mvuto. Hatuna mvuto, mimi mzee mnataka kunioa? Mwenyekiti, nashukuru. Iko tutapata nafasi ya kuzunguka huko tuseme na Watanzania, lakini nawaomba NCCR Mageuzi kokote mliko, vyama vyovyote, Mheshimiwa Mbatia alishaomba radhi kama kuna chochote kilitokea. NCCR.